Bana, tukushukuru sana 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 kwa ambaye unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili kuendelea kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Sio tu stori za burudani, lakini ni stori ambazo ni za ukweli, lakini pia stori zenye viwango na stori zenye interest kubwa kabisa na watu mbalimbali. Baada ya wasanii mbalimbali kuweza kuachilia nyimbo zao tena wenye bato kubwa sana hapa nchini. Hapa namzungumzia baada ya Marioo kuweza kuachilia ngoma yake ambayo aliweza kumshirikisha Harmonize inaitwa Way, lakini baada pia na Diamond kuweza kuachia ngoma yake inaitwa Mapozi ambayo aliweza kuwapa shavu wasanii mbalimbali, namzungumzia Jay Melody pamoja na Baisa, yani Mr Blue. Baada ya kuachilia ngoma yao ile, ngoma yao bana imeweza kwenda sana na mpaka sasa hivi anafanya vizuri zaidi kwenye digital platform mbalimbali za kuuzia muziki. Nazungumzia Boomplay, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Apple Music, nazungumzia YouTube. Imekuwa ya kwanza kabisa hii ngoma inazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Na utakumbuka pia challenge ni nyingi sana, nyingi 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 mno ambazo hii ngoma inafanya. Sasa kuna posti ambazo Harmonize naye aliweza kuziposti juzi. Aliandika after I made it, kila mtu atakuwa kashaelewa why they call me Konde Boy number 1 lol. Kiufupi nimejitenga, see you in 2 days. Umeshaelewa? Hiyo ndio posti ya kwanza ambayo Harmonize aliweza kuiposti kama ulivyoona hapo. Lakini pia ya pili akaandika, inazungumzia ameandika leo usiku, akasema tuseme wameloga haijatusua dunia. Nini hiyo wameloga? Alafu akaweka emoji za kucheka kama unavyoona hapo. Akasema ila itakuwa ishaniweka kwenye kundi la wasanii wa East Africa waliofanya ngoma na wasanii, akaweka bendera ya Marekani pale. Umeona wachache sana na kibongo bongo Tanzania, akaweka alama ya kama mshangao pale, akaweka na bendera ya Tanzania kama unavyoona hapo. Akasema sina uhakika sana kama ni wawili au watatu in the history of Bongo Flava, siku ukiwa unataja majina yao usimsahau Bad Boy Konde Boy. Umeshaelewa? Akaweka alama ya vidole pale, akaweka na alama ya love, lakini akaandika it is big day tomorrow, can't wait, akaweka hashtag I made it. Yani maana yake siku ya leo ngoma itaachiliwa. Umeshaelewa kwamba Harmonize siku ya leo muda wowote saa yoyote tarajia kukutana na ngoma mpya. Lakini kuna posti nyingine aliandika leo kesho saa 6 kamili. Sasa wengi wakawa wanajiuliza itakuwa ni saa 6 mchana au itakuwa ni saa 6 usiku. Yaani watu sasa hapo hawajaelewa itakuwa ni saa 6 ya mchana au ni saa 6 ya jioni. Kwa hiyo watu wengi sana tunasubiria hii ngoma itakuwa ni ngoma kubwa kiasi gani. Lakini pia tunaona ametaja ni kwamba kuna collaboration kubwa sana ya msanii kutoka Marekani. Msanii kutoka Marekani ni nani huyo ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma? Kwa hiyo wengi tunasubiria kuona kwamba ni msanii gani ambayo atakuwa ameshirikishwa kwenye ngoma, hii ngoma itakuwa inaitwaje. Lakini kuna vionjo mbalimbali ambavyo tayari Harmonize alikuwa ameshaanza kuviachilia na nini. Kwa hiyo sisi ambacho tunakisubiria ni kuona ngoma ambayo Harmonize atakuja nayo kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Tunajua Harmonize ana gadogo, ana hit song nyingi sana, na moja kati ya hit song ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri ni ngoma yake ya Single Again ambayo imepigwa sehemu mbalimbali duniani, mpaka Uarabuni, mpaka wapi wanaicheza hii ngoma. Lakini haya, Diamond na yeye ana ngoma yake sasa hivi inaitwa Mapozi ambayo nayo inafanya vizuri zaidi. Hebu tuone competition itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo taarifa zote tutazidi kukuletea hapa hapa. Kubwa zaidi bana, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV kwa ambaye bado hujafanya hivyo, lakini kuendelea kucheki na kuangalia taarifa zetu mbali mbali. Call me, naitwa BM Mbasha, Mr Burudani, mfalme wa burudani.